Yeye ndo anaweza kusema ndo mkongwe kuliko wachezaji wote ambao tuko nao Yanga. Lakini pia Feisal hajawahi kuwa na shida yoyote ya kinidhamu katika kipindi chote.
Utovu wa nidhamu hajawahi kuwa nao.
Hajawahi kuwa na utovu wa nidhamu hata siku moja, aidha kutokuja mazoezi au kufanya vitu vyovyote vya kiutovu, labda kunywa pombe wakati labda wa maandalizi ya michezo au kutoroka kambini au kufanya kitu chochote ambacho ni cha kiuvunjifu.
Yale makosa wachezaji ambao tunayasikia.
Yes, hajawahi. Kwa hiyo ukiangalia track record yake ni mchezaji ambaye in terms of discipline 100%, in terms of performance kwenye pitch, Feisal alikuja akiwa na kipaji, Young Africans ikamdevelop kwa mchezaji. No doubt alikuwa na kipaji kizuri, alionekana tena mpaka anapewa jina la Fei Toto, maanake alikuja akiwa na umri mdogo.
Mdogo.
Amekuwa na timu, amejifunza. Young Africans amepita kwenye mikono ya walimu wazuri, training facilities nzuri, technical staff nzuri ya kumpa nafasi ya kufanya vizuri, lakini pia wachezaji wazuri around him watakaweza pia kumpa nafasi ya kufanya vizuri. Kwa hiyo Feisal amepita hapo na akaimprove sana. Na sisi kwa nafasi yangu, wakati mimi nimeingia, wakati tuko kwenye udhamini wa GSM, tulimuita Feisal, tukakaa naye, tulikuta maslahi yake akiwa sio madogo, lakini alikuwa reasonable kwa wakati ule. 2020 akiwa anapata mshahara wa milioni 1.5. Sio mshahara mdogo, naweza kusema. Sote tunafahamu kuna wahasibu wanapata professional kabisa mishahara ya kawaida 1.5, 1.2, si ndivyo jamani? Katika hali ya kawaida. Tena hiyo ni 2020. Kamuita Feisal, akamwambia sasa tunataka tu improve maslahi yako, mshahara ukapanda mpaka 4 million 2020. Na tukamwongeza mkataba na tukampa sign on fee ya 100 million. Na mkataba wake ulikuwa unaisha sasa 2024 kutoka 2020. Kwa hiyo tuliboresha maslahi yake. Sio leo. Kuna watu wanafikiria labda Feisal hajawahi kuboreshwa maslahi yake. 2020
Msaidie msikilizaji aelewe tu kidogo kwenye hiyo signing fee
signing fee ni gharama ya usajili ya mchezaji anayepewa mchezaji,
anayopewa mchezaji.
Anachukua yeye mwenyewe. Kwa maana yake hapo alichukua milioni 100.
anachukua yeye mwenyewe. Ukiachilia mbali mshahara milioni 100.
Na hiyo ni malipo ya mara moja lakini eh?
Katika hali ya kawaida anatakiwa malipo kulingana na miaka ya mkataba ambayo ilikuwa ni miaka 4 kutoka 2020 mpaka 2024.
Okay.
Okay.
Maana kila mwaka milioni 25 kwa wakati huo. Lakini Feisal alileta request kwamba jamani, nataka nifanye jambo nyumbani, naweza kupata hii payment kwa mara moja ili nisaidie kufanya mambo yangu.
Okay.
2020 tukampa 100 million kwa mara moja.
Badala ya kumpa 20
Baada ya kumpa 25 mwaka wa kwanza
Kwa kila mwaka.
kwa miaka 4.
kwa miaka 4.
Na mkataba ni wa miaka 4.
Mkataba ni wa miaka 4.
Aha.
Naye anakiri mkataba wake unaisha tarehe 30 Mei 2024. Hana doubt na hicho kitu. Tazama huo uungwana.